Wala yatima wala mjane wala kumwaga damu isiyo na hatia mahali hapa, wala hamukuifuata miungu ya kigeni kwa hasara yenu wenyewe, ndipo nitakapowakalisha mahali hapa katika nchi niliyowapa baba zenu tokea zamani hata milele. Nchi gani? Nchi ya baraka, maisha ya kufanikiwa. Kwa hivyo wewe huko ni kulalamika tu. Oh, kanisa hili halina baraka. Oh, sijui hapa hakuna mafanikio. Sikiza, umeambiwa wachana, msitumainie maneno ya uongo. Wachana na maneno yako ya uongo kusema kwamba hekalu la Bwana, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana. Bwana anakuuliza, kama ukitengeneza kabisa njia zako na matendo yako, je, Mungu hata kubariki? Mungu hata kuinua? Mungu hata kuonekania? Kwa hivyo manunguniko yako haitakusaidia, malalamiko yako haitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anachukia sana malalamiko na manunguniko, na ndio sababu anasema kwamba nimeandika haya kwa kuwaonya, ili na nyinyi msije mkaangamia kama na vile ndugu zenu waliponungunika na walipolalamika wakaangamizwa kule jangwani na kumalizwa na nyoka za moto. Bwana asifiwe sana. Na kama wakati huo Musa aliinua nyoka ya shaba, na yote aliyemtazama nyoka yule wa shaba alipona. Leo Yesu Kristo aliinuliwa ili kila atakayemkimbilia, kila atakayemtazama, kila atakayemtumainia, kila atakayemtegemea kwa kila hali akaweze kufanikiwa, akaweze kupona, akaweze kubadilishwa, akaweze kupewa ushindi. Maana Kristo alishinda na sisi tutashinda kama tutampa nafasi ndani ya mioyo yetu, kama utamkubali, kama utamwambia Yesu, niko hapa, nisaidie ni kutengeneza njia zangu. Mimi mwenyewe peke yangu nimeshindwa, nimesarenda maisha yangu kwako Bwana, niwezeshe. Wewe ndiye Bwana wa mabwana, wewe ndiye mwenye uweza, wewe ndiye mwenye nguvu. Niwezeshe Bwana kushinda hali hii, niwezeshe Bwana kutoka katika tabia hizi, niwezeshe Bwana kuacha tabia hizi, niwezeshe Bwana tawala mawazo yangu, tawala nia zangu, kwa sababu mawazo yamenishinda Bwana, yananiingiza katika dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu leo iko neno la Bwana linasema kama vile Musa alivyoinua nyoka wa shaba jangwani, leo mwana wa Adamu ameinuliwa juu ya msalaba. Yeyote atakayeamini, atakayemtazama Yesu Kristo, atakayemtegemea Yesu Kristo, basi atapata ushindi na atapata mabadiliko kamili katika maisha yake na kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumtazame Kristo, mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu, nasi tutashinda, nasi tutafaulu kwa kila jambo. Mtumainie Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Katika mema, katika shida, katika raha, mtumainie Kristo. Usije ukaingia katika mitego ya kufanya maagano na kina Ashuru na ukaja ukaangamia. Haleluya. Angalieni sana kutumainia mnayotumainia maneno ya uongo yasiyowapa yasiyoweza kuwafaidia. Je, mstari wa 9, mtaiba, mtaua na kuzini na kuapa kwa miungu, kwa uongo na kufukiza bali uvumba na kuifuata miungu mingine ambayo hamkuijua, kisha mtakuja na kusimama mbele zangu katika nyumba hii iitwayo kwa jina langu na kusema tumepona, ili mpate kufanya machukizo hayo yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Uzuri, jicho la Bwana halilali. Unaposema kwamba unafanya katika siri, Roho wa Bwana, jicho la Bwana linakumulika. Maana Katika Nyakati neno la Bwana nasema kwamba jicho la Bwana linatangatanga duniani mote, linatafuta mwenye haki